Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Heri ya mwaka mpya. Na mimi niwakaribishe sana kwa mara nyingine kwenye baraza lenu la mitihani la Tanzania. Na tumewaomba kufika leo asubuhi ili tuwape taarifa hii ambayo nitawapatia sasa hivi kwa lengo hilo hilo kama alivyolitaja mkurugenzi hapa kwamba muweze kulifikisha taarifa hii kwa umma wa Watanzania. Katika mkutano wake maalum wa 149 uliofanyika tarehe 3 Januari 2023, Baraza la Mitihani la Tanzania liliidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 na kidato cha pili uliofanyika Oktoba Novemba 2022. Sasa kwa upande wa darasa la 4, nikianza na mahudhurio, usajili na mahudhurio kwa upande wa upimaji wa kitaifa wa darasa la 4, jumla ya wanafunzi 1,718,896 walisajiliwa kufanya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4, wakiwemo wasichana 870,999 sawa na asilimia 50.67 na wavulana 847,900 na 897 sawa na asilimia 49.33. Kati ya wanafunzi waliosajiliwa, wanafunzi 1,592,600 sawa na asilimia 92.65 walifanya upimaji huo, wakiwemo wasichana 819,675 sawa na asilimia 94.11 ya wasichana waliosajiliwa na wavulana 772,925 sawa na asilimia 91.16 ya wavulana waliosajiliwa. Jumla ya wanafunzi 126,296 sawa na asilimia 7.35 hawakufanya upimaji, na kati yao wasichana ni 51,324 sawa na asilimia 5.89 na wavulana ni 74,972 sawa na asilimia 8.84. Kwa upande wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, jumla ya wanafunzi 690,341 walisajiliwa kufanya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, wakiwemo wasichana 367,013 sawa na asilimia 53.16 na wavulana 323,328 sawa na asilimia 46.84. Kati ya wanafunzi waliosajiliwa kufanya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, wanafunzi 635,130 sawa na asilimia 92 walifanya upimaji huo, wakiwemo wasichana 342,210 sawa na asilimia 93.24 ya wasichana waliosajiliwa na wavulana 292,920 sawa na asilimia 90.60 ya wavulana waliosajiliwa. Jumla ya wanafunzi 55,211 sawa na asilimia 8 hawakufanya upimaji, na kati yao wasichana ni 24,803 sawa na asilimia 6.76 na wavulana ni asilimia 30,408 sawa na asilimia 9.40. Ndugu wanahabari, sasa nije kwenye upande wa matokeo ya upimaji huo waliofanya wanafunzi. Nianze na upimaji wa kitaifa wa darasa la 4. Kwa upande wa darasa la 4, viwango vya alama vilivyotumika katika kuchakata matokeo yao vimeainishwa kwenye jedwali ambalo mtaliona kwenye taarifa mtakayopatiwa. Vinaonyesha grade A, grade A au daraja la A linaanzia alama ngapi mpaka ngapi, na vinaainishwa kwenye umahiri unaoainishwa kwa rangi gani. Vile vile daraja B, daraja C, daraja D na daraja E imeonyeshwa pia ni alama ngapi mwanafunzi akipata anapata hilo daraja, na vimeainishwa pia, vinaonyeshwa kwenye Umahiri ambao unabainishwa na rangi gani? Tunazo rangi za kijani daraja la kwanza ambayo ni daraja A. Tunazo rangi ya kijani daraja la pili ambayo ni daraja B. Tuna rangi ya njano ambayo ni daraja C, na tuna rangi ya nyekundu daraja la pili ambayo ni daraja D, na nyekundu kabisa au iliyokolea ambayo ni daraja A. Kwa hiyo mtaona vizuri kwenye jedwali mtakalopatiwa. Kuhusu ufaulu wa jumla kwa wanafunzi hawa wa darasa la 4, jumla ya wanafunzi 1,320,700 kati ya wanafunzi 1,592,235 wenye matokeo sawa na asilimia 82.95 wamefaulu kwa kupata madaraja ya A, B, C na D. Na kati yao wasichana ni 692,547 sawa na asilimia 84.76 ya wasichana na waliofanya mtihani, na wavulana ni 626,153 sawa na asilimia 81.03 ya wavulana waliofanya mtihani. Ndugu wanahabari, mwaka 2021 wanafunzi waliofaulu walikuwa 1,347,554 sawa na asilimia 86.30. Mchanganuo wa ufaulu katika madaraja mbalimbali umeainishwa kwenye jedwali ambalo mtaliona kwenye taarifa yangu mtakayoipewa. Ndugu wanahabari, ufaulu wa wanafunzi hao waliofanya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 katika masomo mbalimbali ni kama ifuatavyo. Nianze na masomo ya lugha. Na masomo ya lugha nianze na somo la Kiswahili. Katika somo la Kiswahili, takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 178,698 sawa na asilimia 11.23 wamepata daraja A, ambao mtaona wanaonyeshwa kwenye utepe wa kijani daraja la kwanza, na wanafunzi 330,010 sawa na asilimia 20.73 wamepata daraja B, hapa nazungumzia Kiswahili, na wanafunzi 488,722 sawa na asilimia 30.70 wamepata daraja C, na wanafunzi 326,684 sawa na asilimia 20.52 wamepata daraja D. Aidha, wanafunzi waliopata daraja A ambao ni utepe mwekundu daraja la kwanza ni 267,641 sawa na asilimia 16.81. Kwa upande wa somo la English language, jumla ya wanafunzi 70,351 sawa na asilimia 4.42 wamepata daraja A, na wanafunzi 55,442 sawa na asilimia 3.48 wamepata daraja B. Wanafunzi 199,432 sawa na asilimia 12.53 wamepata daraja C. Wanafunzi 815,875 sawa na asilimia 51.28 wamepata daraja D, na wanafunzi 449,990 sawa na asilimia 28.28 wamepata daraja A. Ndugu wanahabari, mchanganuo zaidi umebainishwa kwenye jedwali la tatu, jedwali namba 3, na pia imeonyeshwa kwenye chati ambayo mtaiona kwenye taarifa ambayo mtaipewa. Hayo ni masomo ya lugha. Nikija kwenye masomo ya sanaa kwa upimaji wa kitaifa wa darasa la 4, takwimu za somo la maarifa ya jamii zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 118,277 sawa na asilimia 7.43 wamepata daraja A. Wanafunzi 317,535 sawa na asilimia 19.95 wamepata daraja B. Wanafunzi 477,980 sawa na asilimia 30.03 wamepata daraja C. Wanafunzi 440,349 sawa na asilimia 27.67 wamepata daraja D, na wanafunzi 237,535 sawa na asilimia 14.92 wamepata daraja A. Aidha, katika somo la uraia na maadili, jumla ya wanafunzi 208,207 sawa na asilimia 13.08 wamepata daraja A.
Wanafunzi 380,743 sawa na asilimia 23.92 wamepata daraja B. Wanafunzi 387,799 sawa na asilimia 24.36 wamepata daraja C, na wanafunzi 373,728 sawa na asilimia 23.48 wamepata daraja D. Aidha, wanafunzi waliopata daraja A ni 241,155 sawa na asilimia 15.15. Mchanganuo zaidi pia umeainishwa kwenye jedwali namba 4 na chati namba 2 ambayo mtaiona vizuri kwenye jedwali ambalo mtapewa, lipo kwenye taarifa yangu mtakayoipewa. Ndugu wanahabari, tukija kwenye masomo ya sayansi na hisabati, takwimu za somo la hisabati zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 39,991 sawa na asilimia 2.46 wamepata daraja A. Wanafunzi 70,415 sawa na asilimia 4.43 wamepata daraja B, na wanafunzi 175,317 sawa na asilimia 11.02 wamepata daraja C. Wanafunzi 506,160 sawa na asilimia 31.80 wamepata daraja D, na wanafunzi 800,462 sawa na asilimia 50.29 wamepata daraja A. Kwa upande wa somo la sayansi na teknolojia, jumla ya wanafunzi 107,424 sawa na asilimia 6.76 wamepata daraja A. Wanafunzi 357,613 sawa na asilimia 22.47 wamepata daraja B, na wanafunzi 453,169 sawa na asilimia 28.47 wamepata daraja C. Aidha, wanafunzi 405,577 sawa na asilimia 25.49 wamepata daraja D. Wanafunzi waliopata daraja A ni 267,546 sawa na asilimia 16.81. Mchanganuo zaidi pia mtauona katika jedwali namba 5 na chati namba 3 ambao lipo kwenye taarifa mtakayopewa. Ndugu wanahabari, kwa upande wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, matokeo ni kama ifuatavyo. Matokeo ya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili yamechakatwa kwa kutumia viwango vya alama ambavyo vimeonyeshwa pia kwenye jedwali namba 6. Alama ngapi mpaka ngapi, B alama ngapi mpaka ngapi, na C na D na F, ambapo A inaonyeshwa pia kwa umahiri wa bora, B inaonyeshwa kwa umahiri nzuri sana, lakini C ni nzuri, D ni inaridhisha na F ni fail. Kwa hiyo mtaiona vizuri kwenye pamoja na rangi ambayo inatumika katika madaraja hayo kwenye jedwali ambalo mtaliona kwenye taarifa yangu. Sasa nije ufaulu wa jumla. Jumla ya wanafunzi 539,645 kati ya 633,537 wenye matokeo ambao ni sawa na asilimia 85.18 wamefaulu, ambapo wamepata daraja la kwanza, la pili, la tatu na la nne. Kati yao wasichana ni 283,541 sawa na asilimia 83.05 ya wasichana waliofanya upimaji huko, na wavulana ni 256,104 sawa na asilimia 87.67 ya wavulana waliofanya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili. Mwaka 2021 wanafunzi waliofaulu walikuwa 555,857 sawa na asilimia 92.32. Ndugu wanahabari, mchanganuo wa ufaulu katika madaraja mbalimbali pia umeainishwa katika jedwali la 7 ambalo mtaliona katika taarifa itakayopewa. Kwa upande wa ufaulu wa wanafunzi katika upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili kimasomo, nikianzia na masomo ya lugha, takwimu za somo la Kiswahili zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 78,986 sawa na asilimia 12.47 wamepata daraja A, na wanafunzi 107,914 sawa na asilimia 17.04 wamepata daraja B. Wanafunzi 289,808 sawa na asilimia 45.76 wamepata daraja C. Wanafunzi 129,059 sawa na asilimia 20.38 wamepata daraja D, Na wanafunzi 27,486 sawa na asilimia 4.34 wamepata daraja F katika somo la Kiswahili. Sasa kwa somo la English language, jumla ya wanafunzi 18,920 sawa na asilimia 2.99 wamepata daraja A. Wanafunzi 20,367 sawa na asilimia 3.22 wamepata daraja B. Wanafunzi 100,771 sawa na asilimia 15.91 wamepata daraja C. Wanafunzi 241,856 sawa na asilimia 38.2 wamepata daraja D, na wanafunzi waliopata daraja F ni wanafunzi 251,288 ambaye ni sawa na asilimia 39.69. Ndugu wanahabari, mchanganuo zaidi umebainishwa pia kwenye jedwali namba 8 na chati namba 4, mtaiona kwenye taarifa ambayo mtapewa. Kwa upande wa masomo ya sanaa kwa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, takwimu za somo la civics zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 3160 sawa na asilimia 0.5 wamepata daraja A. Wanafunzi 8058 sawa na asilimia 1.27 wamepata daraja B. Wanafunzi 59,995 sawa na asilimia 9.48 wamepata daraja C. Wanafunzi 125,788 sawa na asilimia 19.87 wamepata daraja D, na wanafunzi 436,094 sawa na asilimia 68.88 wamepata daraja F. Kwa upande wa somo la history, jumla ya wanafunzi 22,210 sawa na asilimia 3.51 wamepata daraja A. Wanafunzi 22,440 sawa na asilimia 3.54 wamepata daraja B. Wanafunzi 88,245 sawa na asilimia 13.94 wamepata daraja C, na wanafunzi 207,717 sawa na asilimia 32.81 wamepata daraja D. Aidha, wanafunzi waliopata daraja F katika somo la history ni 292,497 sawa na asilimia 46.20. Ndugu wanahabari, katika somo la geography jumla ya wanafunzi 25,319 sawa na asilimia 4 wamepata daraja A. Wanafunzi 32,288 sawa na asilimia 5.10 wamepata daraja B. Wanafunzi 118,435 sawa na asilimia 18.71 wamepata daraja C. Wanafunzi 172,215 sawa na asilimia 27.20 wamepata daraja D. Aidha, wanafunzi waliopata daraja F katika somo la geography ni 284,883 sawa na asilimia 45. Ndugu wanahabari, mchanganuo zaidi wa ufaulu katika masomo haya ya sanaa mtauona katika jedwali namba 9 na chati namba 5 mtakayopewa, ambayo ipo kwenye taarifa mtakayokabidhiwa. Kwa upande wa masomo ya sayansi na hisabati, kwa habari, takwimu za somo la physics zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 2519 sawa na asilimia 0.4 wamepata daraja A. Wanafunzi 4874 sawa na asilimia 0.77 wamepata daraja B. Wanafunzi 29,851 sawa na asilimia 4.73 wamepata daraja C. Wanafunzi 77,586 sawa na asilimia 12.30 wamepata daraja D, na wanafunzi 515,734 sawa na asilimia 81.79 wamepata daraja F kwenye somo la physics. Kwa upande wa somo la chemistry, jumla ya wanafunzi 11,351 sawa na asilimia 1.79 wamepata daraja A. Wanafunzi 13,582 sawa na asilimia 2.15 wamepata daraja B. Wanafunzi 61,813 sawa na asilimia 9.77 wamepata daraja C. Wanafunzi 124,953 sawa na asilimia 19.74 wamepata daraja D. Aidha, wanafunzi waliopata daraja F katika somo la chemistry ni 421,138 sawa na asilimia 66.55. Wanahabari, kwa upande wa somo la biology, Takwimu za somo la biology linaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 21,630 sawa na asilimia 3.42 wamepata daraja A. Wanafunzi 23,475 sawa na asilimia 3.71 wamepata daraja B. Wanafunzi 88,917 sawa na asilimia 14.04 wamepata daraja C, na wanafunzi 163,322 sawa na asilimia 25.79 wamepata daraja D. Aidha, wanafunzi waliopata daraja F katika somo hili la biolojia ni 335,847 ambayo ni sawa na asilimia 53.04. Kwa upande wa somo la Basic Mathematics, jumla ya wanafunzi 12,389 sawa na asilimia 1.96 wamepata daraja A. Wanafunzi 8,532 sawa na asilimia 1.35 wamepata daraja B. Wanafunzi 30,674 sawa na asilimia 4.84 wamepata daraja C. Wanafunzi 53,246 sawa na asilimia 8.41 wamepata daraja D. Aidha, wanafunzi waliopata daraja F katika somo la Basic Mathematics ni 528,344 sawa na asilimia 83.44. Ndugu wanahabari, mchanganuo zaidi imebainishwa katika jedwali namba 10 na chati namba 6 mtakaoiona katika taarifa ambayo mtapatiwa. Kwa upande wa masomo ya biashara, takwimu za somo la commerce zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 2624 sawa na asilimia 3.54 wamepata daraja A. Wanafunzi 3694 sawa na asilimia 4.99 wamepata daraja B, na wanafunzi 13,161 sawa na asilimia 17.78 wamepata daraja C. Aidha, wanafunzi 17,740 sawa na asilimia 23.96 wamepata daraja D, na wanafunzi waliopata daraja F ni 36,821 sawa na asilimia 49.73. Kwa upande wa somo la bookkeeping, jumla ya wanafunzi 1491 sawa na asilimia 2.01 wamepata daraja A. Wanafunzi 2843 sawa na asilimia 3.82 wamepata daraja B. Wanafunzi 14,706 sawa na asilimia 19.76 wamepata daraja C, na wanafunzi 19,265 sawa na asilimia 25.88 wamepata daraja D. Aidha, wanafunzi waliopata daraja F katika somo la bookkeeping ni 36,115 sawa na asilimia 48.52. Ndugu wanahabari, mchanganuo zaidi pia umeainishwa katika jedwali namba 11 na chati namba 7 ambayo mtaiona katika taarifa yangu mtakayopatiwa. Ndugu wanahabari, hayo ndiyo matokeo ya wanafunzi waliofanya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 na wanafunzi waliofanya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili mwaka 2022. Sasa matokeo yaliyozuiliwa. Baraza la Mitihani Tanzania limezuia kutoa matokeo ya wanafunzi wafuatao: wanafunzi 442 ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 kwa masomo yote au kwa idadi kubwa ya masomo. Matokeo yamezuiliwa. Lakini pia Baraza la Mitihani Tanzania limezuia matokeo ya wanafunzi 258 ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili kwa masomo yote au kwa idadi kubwa ya masomo. Wanafunzi hawa wote wa darasa la 4 na kidato cha pili wamepewa fursa ya kufanya upimaji kwa masomo ambayo hawakuyafanya kwa sababu ya ugonjwa mwaka 2023 kwa mujibu wa kifungu cha kanuni 32(1) cha kanuni za mitihani 2016. Ndugu wanahabari, matokeo yaliyofutwa. Baraza la Mitihani la Tanzania limefuta matokeo yote ya wanafunzi wafuatao: wanafunzi 213 ambao walibainika kufanya udanganyifu katika upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 2022. Matokeo ya watahiniwa 52 ambao walibainika kufanya udanganyifu katika upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili mwaka 2022. Aidha, limefuta matokeo yote ya watahiniwa 14 walioandika matusi katika upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili 2022. Ndugu wanahabari, matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu 52 I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 32B cha kanuni za mitihani mwaka 2016.
Vituo vilivyofungiwa kuwa vituo vya mitihani. Baraza la Mitihani la Tanzania limevifungia vituo viwili sawa na asilimia 0.1 ya vitu 0.01 ya vituo 18,645 kwa maana ya shule zilizofanya shiriki kufanya mtihani huo upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 ambavyo vilithibitika kupanga na kufanya udanganyifu katika upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 mwaka 2022 kwa mujibu wa kifungu 48 cha kanuni za mitihani mwaka 2016 hadi hapo baraza litakapojiridhisha pasipo na shaka kuwa ni salama kwa uendeshaji wa mitihani ya kitaifa. Vituo hivyo ni Busara shule ya msingi iko halmashauri ya Magu Mwanza, pamoja na Musabe shule ya msingi ambayo iko Mwanza jiji mkoa wa Mwanza. Ndugu wanahabari, nitoe pia taarifa kuhusu matokeo ya mtihani wa marudio wa kumaliza elimu ya msingi. Katika mkutano wake maalum wa 149 uliofanyika tarehe 3 Januari 2023, Baraza la Mitihani la Tanzania liliidhinisha pia matokeo ya mtihani wa marudio wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika tarehe 21 na 22 Desemba 2022. Matokeo hayo yamewasilishwa kwenye mamlaka husika ili ifanye uchaguzi wa wanafunzi watakaojiunga na elimu ya sekondari mwaka 2023. Ndugu wanahabari, nitoe sasa pongezi za baraza. Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani la Tanzania linapenda kuchukua fursa hii kuzipongeza kamati za uendeshaji mitihani za mikoa na halmashauri au manispaa, wakuu wa shule, wasimamizi na wasahishaji wa upimaji uliofanyika Oktoba Novemba 2022 kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya katika kutekeleza majukumu yao ya uendeshaji wa upimaji wa kitaifa katika nchi yetu. Ndugu wanahabari, matokeo ya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 pamoja na upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili uliofanyika Oktoba Novemba 2022 yanapatikana katika tofauti ambazo zimeainishwa kwenye taarifa ambayo mtaipatiwa. Nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.